Nini?
We kila siku fatili wewe, huyo simba mwenye mkali lakini anazaa. Unasikia?
Hey, embu nini?
Kwa moto.
Kunikishana mijasho tu hapa.
We mtoto, we mwanamke bado hujazaa. Acha kuchambua watu. Umesikia? Dakika moja tu nilikuwa naomba tuende nyumbani. Yaani ni chabu tu unageuka.
Dakika moja mimi na wewe tuende wapi?
Hivi unachekesha. Sasa mimi na kasoro gani? Ukiniangalia rangi ya mtume kabisa hii hapo unaongea nini bwana?
Sasa sikia ngombe kitu kimoja. Wewe kama kweli unataka kuonana na mimi, tuonane pale pale juu kule. Unaweza ukaja pale ukamkuta kakaangu au akakukuta, lakini atakuwepo, sawa?
Kwa hiyo tutaondoka kwa nikija nije na zawadi ya mng'amo au?
Cheupe. Bwana, na zawadi zako inabidi tuonane uzichukue bwana. Zipokee tu bwana. Mami sichelewi kuzila vikinipanda kichwani. Wapi? Pale juu. Ah, anaweza kuwepo kaka yako, anaweza kumkuta au nisimkute. Ah, atakuwepo kaka yako, si ndio? Sasa tutumie akili aondoke, tunatumia akili gani tena? Yaani tutajua huko, hamna shida. Leo penye wananipa jibu langu, ha. Bora sijui hivyo bila jibu. Sipendi. Poa na sinakuja hapo.
Habari yako?
Insha. Samani.
Bila samani shemeji.
Ah, kumbe ndio wewe. Sasa shemu. Sister hajaje?
Mume wangu watu wenyewe ndo hawa. Yaani huyu unapomuona hapa kila siku kazi kunipigia simu, message hazikauki asubuhi, mchana, jioni. Nishamwambia mimi nina mume wangu, sitaki mazoea, haelewi. Huyu naye hela ya kununua simu tu hana, alafu ana kazi ya kunitongoza kila akionana na mimi njiani, mara tuende nyumbani, mara tuende wapi. Mimi nimechoka, ndio maana nimekwambia leo uje hapo waone. Wanataka kunichukua mkeo.
Dada, muogope Mungu wewe. Kwa mbegu gani nilizo nazo? Hivi umesikia?
Unasikia kaka?
Sina.
Mimi huyu alinipa namba na mimi kawa namba kitu kwa save ni kusave. Yaani ni save ni kusave to view status. Mimi sikuwa na wazo lingine. Hani ni hani.
Sasa mume wangu unaniamini mimi au unasikiza?
Sikia, sasa leo naondoka na nyinyi.
Sasa wewe wanaume wenzio wapeleke nyumbani ukafanye nini?
Tulia basi. Mimi sijui ndo zake za watu
Nini?
Ah, tupige serikali za mtaa.
sita.
Nisamee, mimi naumwa bwana.
Ah,
Wewe.
Mimi naumwa nitakufia. Wanawake nina swali. Hivi vitambaa mnavyovaa kichwani vina maana gani?
Si fashion tu jamani.
Fasheni mnaficha makomwe. Uko chupi ya watoto wa Kichina nyie mnavaa tu kichwani. Na sijui mliviga.
Ndio useme chupi lakini.
Eti sikia. Au mara nyingi wengi wao hawajaolewa. Au nitajie sifa unayojua ya mwanamke uliyewahi kumuona anayevaa kidude kichwani. Ana tabia gani wewe unaijua? Nitajie tabia hii moja. Mimi naijua anakuwa hajui. Kakivua dana Mary Mike.
Unasimanga.
Unambembeleza nani? Nimeshakwambia hiyo simu niliyokupa toa line nipe. Sihitaji kuwa na wewe sasa hivi.
Ni baby Samia hapo kosa langu nini? Ukiniita mimi sina kujaga lakini. Sasa mimi nibaki na kisoswadu na kati ushanunulia simu nishaizoea.
Simu nimenunua mimi, umenunua wewe. Nikikuchoka lazima nidai vitu vyangu. Sasa kinavyo. Hebu toa line bwana, nipe simu yangu. Toa line bwana.
Kanunua simu kampa demu walivyoachana.
Aliri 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 mchumu.
Oh, haipingwi.
Njoo hapa.
Mimi natafuta skanka wanangu. Vipi, wapi wanauza?
Unaitwa wewe?
Eh?
Njoo hapa.
Ah, vipi si? Mimi natafuta skanka ndugu yangu. Mnayo hapa? Na wai basi.
Hebu kaa kwanza chini.
Eh? Kaa chini. Nikae chini nini sasa? Nini nimekosea nini? Nini? Eh?
Lete mzigo.
Simu za mamdogo.
Tulia hapa wewe.
Nini sasa? Nini?
Tulia.
Chukua.
Unatafuta nini skanka, si ndio?
Skanka 50 hela. That's it.
Oa, potea.
Na simu, mimi ni mpenzi wako Steve. Nimepata dharura. Upo hapa nyumbani? Nilikuwa naomba utoke nje tuongee mara moja.
Wewe baba, ngoja ngoja ngoja. Yaani wewe umeazima simu unaanza kuongelea mapenzi tu. Umalaya tu kuoga, unaongelea mapenzi ili weje bwana? Hebu lete simu yangu, mambo ya kijinga hayo. Mweusi kazi za njia panda kuzimu. Wewe unazima simu alafu unaanza kuongelea mapenzi. Mimi nikajua una shida gani? Kumbe mapenzi unanimalizia vocha bwana. Mimi naongea na wateja yangu. Chefu, choko kama mwiko.
Baby, nilikuwa naomba nisamehe turudiane bwana. Unajua ile simu alikuwa ameipenda mama yangu. Sasa wewe utamnyima mzazi kweli? Mama yangu akipenda vitu mimi nashindwaga kumpa. Sasa nimekaa hivi, naomba nisamehe. Nakununulia nyingine. Sawa.
Kwa hiyo umempa mama. Una uhakika? Basi kama umempa mzazi jambo jema hilo, jambo la heri, usijali. Sawa baby, ukipata hela utanunulia simu nyingine. Sawa. Sasa leo umekuja muda mwafaka nikutambulishe mashemeji zako. Sawa?
Wako wapi?
Hapo.
Watu mnalalamika eti wanawake wanaomba hela. Saidi wapi?
Hamjakutana na ving'asi nyinyi. Sababu king'asi unampa 500,000 aende Kariakoo akafanye shopping, bado anakuomba na nauli.
No, king'asi kwanza hiyo. Wewe kazi yako moja tu unaambiwa.
Peleka moto.
Asubuhi kupeleka moto na kwa jirani wawashe moto.
Yaani asubuhi upige, mchana upige.
Sawa. Asubuhi upige ni mchuzi wa pweza. Mchana, yaani kila ugali, kabla ya ugali unakula kwanza mchuzi wa pweza.
Kwa king'asi kazi yake iseme alichopendewa.
Usiku
Sio ana hela, sio nikapendewa kufanya mapenzi. Kwa hiyo kila muda ajibusti, asubuhi akiamka supu ya pweza, mchana supu ya pweza, usiku supu ya pweza.
nikijibusi. Alafu ukisema ila kikuamsha, yani kwamba ukishaji
Hapo ndo sifa ni moja. King'asi hutaki kuweti, king'asi hutaki mtu wa kujiandaa. Yaani king'asi utakiwa tu sugar mami akikugusa tayari.
wewe uko sawa.